Na changamoto ambayo wanapata wananchi wa kwa Binti Malaika hususan nyakati za mvua kwamba kivuko hiki kinajaa maji na inakuwa ni ngumu kwa watu kuweza kupita ikiwemo wagonjwa na kina mama wajawazito. Kwa hiyo tunamshukuru Injinia Mwambene ambaye ameweza kutupa maoni yake ya kitaalamu, lakini na Mheshimiwa Diwani kwa kutuleta katika sehemu hii, na mimi naahidi kwa kupitia ofisi yangu ya mbunge tutachangia milioni 3 za haraka ili tuweze kutatua kero hii ya wananchi wa kwa Binti Malaika. Wenye magari yao madogo basi waweze kupitisha magari, wenye pikipiki bodaboda waweze kupitisha bodaboda, lakini kubwa tunataka kuepusha maafa.
Ni kweli sehemu hii ina kero kubwa, na tunashukuru kwamba Mheshimiwa mbunge ametuchangia pesa hapa, na sisi kama TARURA tutachangia utaalamu wetu kusimamia kuhakikisha kwamba hiki kivuko kinajengwa kwa kufuata taratibu za kitaalamu zote. Pamoja na hilo, tutahakikisha kwamba tunachonga hii barabara ya kuja hapa kwenye kivuko ili kuwawezesha wananchi wa kutoka upande wa pili huku Uarabuni kuja huku Masiwani shamba waweze kuvuka.
Tunakushukuru sana kwa msaada uliotupatia shilingi milioni 3. Na pia tunachukua fursa hii kwa niaba ya wananchi wa Masiwani, nachukua fursa hii kumshukuru meneja wa TARURA kwa kukubali kwamba atasimamia ujenzi pamoja na kuchimba hii barabara iweze kupitika.